Naam, habari ya wakati huu mtazamaji wa Umela Media popote pale ambapo upo duniani. Asante sana kwa kuendelea kuiamini Umela Media na kuamini kwamba ndio sehemu ambayo unaweza ukapata taarifa za ukweli na uhakika kuhusiana na masuala mazima ya kimichezo, lakini pia kiburudani. Na leo nina taarifa kuhusiana na mchezo kati ya Taifa Stars pamoja na Uganda, mechi ambayo imemalizika kwa majonzi makubwa sana kwa Watanzania kwa kuambulia kichapo cha bao 1-0. Uganda wamefunga bao moja dakika za mwisho kabisa, dakika ya 90 wanakuja kuharibu mambo katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Pamoja na serikali kuwekeza nguvu kubwa kwa timu ya taifa, kuchangisha wadau mbalimbali kununua tiketi za kuingia katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na Watanzania wote wakaitika wakajaza uwanja full house. Shangwe la kutosha ndani ya uwanja wa Benjamin Mkapa, lakini dakika za mwisho kabisa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars inapoteza mechi kwa bao 1-0. Imekuwa ni huzuni kwa Watanzania kuweza kuchapa bao moja, kwa sababu hii hapa inaongeza ugumu wa kundi, kwa sababu tayari imefanya Uganda kuwa na pointi ambazo zimeifikia au zimewapa nafasi ya kuweza kuingia kwenye hatua ya robo, hatua ya kufuzu michuano ya AFCON mwaka 2024 ambayo itafanyika pale nchini Ivory Coast. Kwa maana kwamba kwenye kundi la Taifa Stars, Uganda, Taifa Stars pamoja na Niger, ukaondoa Algeria ambao tayari wamefuzu, hao wengine wote tayari wamebaki wakiwa na nafasi ya kuweza kufuzu kwenye kundi. Kwa maana yake ni kwamba Taifa Stars anahitaji kufunga mechi zote mbili huku akimwombea Uganda mabaya, yani kwamba amshinde na Taifa Stars anataka kufunga Niger lakini pia kufunga Algeria ili kuhakikisha kwamba nafasi ya kufuzu kwenye michuano ya AFCON mwaka 2024 inakuwa inafunguka. Uhalisia ni kwamba Taifa Stars leo ilikuwa ni mechi ambayo ilitakiwa washinde kwa udi na uvumba. Itakuwa ni mechi ambayo washinde kwa vyovyote vile au kutoka suluhu, lakini kitendo cha kuruhusu bao katika uwanja wa Benjamin Mkapa imekuwa ni udhaifu mkubwa sana na imejenga nafasi mbaya sana kuelekea hatua ya kufuzu kwenye michuano ya AFCON. Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imeendelea kutoa sapoti, na kwenye game au kwenye mechi walikuwepo viongozi mbalimbali wa serikali akiwemo Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Kassim Majaliwa, lakini pia alikuwepo Waziri wa Sanaa, Utamaduni na Michezo, alikuwepo pia Balozi Daktari Pindi Chana ambaye ndo waziri wa zamana. Lakini leo ndo hivyo, Taifa Stars imeweza kupoteza kwa bao 1-0. Ndio mchezo ulivyo. Tanzania ilifanikiwa kushinda mechi ya kwanza dhidi ya Uganda, lakini leo Uganda nao wamekuja kuonyesha uwezo wao katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na Uganda ni timu ambayo imekuwa ikisumbua sana Tanzania kwa muda mrefu katika michuano tofauti tofauti. Uganda amekuwa na kiwango bora sana mbele ya Taifa Stars. Kama mdau wa mpira, ningependa pia kujua maoni yako. Wapi Taifa Stars wameshindwa mpaka kuruhusu bao dakika za mwisho kabisa, wakati dakika takriban 80 za awali Taifa Stars walikuonyesha kwamba kiwango chao ni kizuri, lakini mwishoni kabisa Uganda wanakuja kwa kasi na wanaweza kupachika bao. Stars walikosea wapi? Kwa maoni yako ni yapi? Nadhani unaweza ukatoa hapo kwenye eneo la kutolea maoni na watu wengine pia watasoma na kujifunza baadhi ya vitu kutoka kwako. Inawezekana pia ikasaidia katika mechi zijazo. Lakini kikubwa ni kwamba Tanzania tujue kwamba bado Stars ina nafasi kama watashinda mechi zote, na Uganda kama tukiwaombea njaa vile vile, unaona. Kwa hiyo bado mambo ni moto, yaani kwamba ni njaa tumwombee asishinde, kwa sababu Algeria tayari ashafuzu. Kwa hiyo mbungi imebaki kwa Taifa Stars, Niger na Uganda. Kwa hiyo bado hawa wote inabidi tuombee njaa na Taifa Stars tumwombee heri. Weka maoni yako hapo, itakuwa vizuri kabisa. Usiache pia kubonyeza neno subscribe ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tumeziweka kupitia hapa hapa Umela Media, na usiache kubonyeza pia alama kengele na kuruhusu taarifa zote ziweze kuingia kwenye simu yako au kifaa ambacho unatumia kuangalizia hii video. Asante.